Na mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa New Amaan Complex hapa Zanzibar, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja. Utaratibu wa kukata tiketi ndio unaendelea kwa mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa, huku idadi kubwa kabisa ambao wanaonekana kujitokeza hapa ikiwa ni mashabiki wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kuwatazama wajihi ule wa namna gani wamevaa jezi zile za Young Africans, lakini pia wapo mashabiki mbalimbali wa timu nyinginezo ikiwemo Azam FC, lakini pia Simba SC. Baadhi ya mashabiki hapa wanaonekana wamekula uzi wa mnyama, lakini hii ni kuelekea kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Lakini sehemu kubwa ya mashabiki wa Young Africans tayari wamekwisha kufika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa New Amaan Complex kuhakikisha wanapata nafasi ya ku book nafasi yao ya kushuhudia tukio hilo kubwa kabisa na la kihistoria. Ni fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unakwenda kufanyika hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex, kati ya timu zenye ujazo mkubwa kabisa kwenye soka la Tanzania kwa sasa, hasa kwa kuangalia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliopita wa 23-24. Kumbukwe Young Africans wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa mashindano hayo, huku kikosi cha Azam FC wa wenyewe wakimaliza katika nafasi ya pili ya mashindano hayo, na Simba SC kwa wenyewe wamemaliza nafasi ya tatu. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki wameanza kufika hapa mapema sana katika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huo muhimu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC. Ni CRDB Bank Federation Cup, mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa hapa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Spotika Online TV ipo hapa, imeweka kambi kuhakikisha inakupa updates za matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika viunga hivi vya New Amaan Complex hapa maeneo ya Zanzibar. Na mashabiki ni wengi kweli kweli kwa upande wa Young Africans ambao wapo tayari hapa kushuhudia mchezo huu muhimu kabisa wa ligi ya kombe hilo la shirikisho la CRDB Bank. Hii ni sehemu ya mashabiki ambao wamefika hapa, lakini kama ambavyo unaweza ukaona kwa upande mwingine wapo pia wachuuzi wa jezi. Naam, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa kama ambavyo unaona wachuuzi mbalimbali pia wanaendelea hapa na biashara zao. Hizo ni jezi za Young Africans zikionekana kutamalaki ama kuwa kwa wingi hapa nje ya uwanja huu wa New Amaan Complex kama sehemu ya kuchagiza kuelekea mchezo huo wa fainali. Kama unavyoona hapa ni jezi ya ubingwa mara 30 kwa upande wa Young Africans ikiwa imewekwa hapa. Hii ni namna ambavyo uwanja wa Aman Complex, New Amaan Complex unaonekana hapa kwa nje kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa Wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba hili la New Amaan Complex siku ya leo Jumapili kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Ni asubuhi hii na mapema kabisa mashabiki wameendelea kujitokeza hapa, wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Young Africans, huku sehemu ikiwa ni mashabiki wengine wa kikosi cha Azam FC, mashabiki wengine ambao wanaonekana kuwa ni wa Simba kwa ujumla wake. Hivi ndivyo ambavyo viunga hivi vya New Amaan Complex kwa nje vinaonekana kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, lakini ni kama vile mchezo wa kisasi kwa timu zote mbili. Young Africans wenyewe wakitafuta kulipa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo walipoteza 2-1 dhidi ya Azam FC, lakini pia Azam FC wakiwa na kumbukumbu mbaya dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, hususan katika hatua ile ya fainali ya kombe hili hili msimu uliopita likifahamika kama Azam Sports Federation Cup, ambapo Azam FC walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi yeye ameweka wazi kwamba hawapo hapa kulipa kisasi, lakini Azam FC na wenyewe wameahidi hapa kutoa mechi ya ujazo kuthibitishia umma kwamba wanaistahili hii nafasi ya kucheza hatua hii ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Ni Spotika Online TV kutoka viunga vya New Amaan Complex hapa Zanzibar, na tupo hapa katika kuhakikisha unapata matangazo yote ya mchezo huu, kwa maana ya kila tukio ambalo litakuwa linatokea katika mchezo huu kwa uzuri kabisa, kuhakikisha haupitwi na jambo, bali unakuwa informed kwa kila ambacho kinakwenda kutokea hapa katika dimba hili la New Amaan Complex Zanzibar. Mechi ni saa 2:15 usiku. Ni CRDB Bank Federation Cup Final. Ni Young Africans dhidi ya kikosi cha Azam FC. Hii ni Spotika Online TV. Naam, hivi ndivyo hali ilivyo hapa uwanja wa Amani ama New Amaan Stadium asubuhi ya ndio unaendelea kwa mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa, huku idadi kubwa kabisa ambao wanaonekana kujitokeza hapa ikiwa ni mashabiki wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kuwatazama wajihi ule wa namna gani wamevaa jezi zile za Young Africans, lakini pia wapo mashabiki mbalimbali wa timu nyinginezo ikiwemo Azam FC, lakini pia Simba SC. Baadhi ya mashabiki hapa wanaonekana wamekula uzi wa mnyama, lakini hii ni kuelekea kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Lakini sehemu kubwa ya mashabiki wa Young Africans tayari wamekwisha kufika hapa katika viunga hivi vya uwanja wa New Amaan Complex kuhakikisha wanapata nafasi ya ku book nafasi yao ya kushuhudia tukio hilo kubwa kabisa na la kihistoria. Ni fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unakwenda kufanyika hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex, kati ya timu zenye ujazo mkubwa kabisa kwenye soka la Tanzania kwa sasa, hasa kwa kuangalia msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu uliopita wa 23-24. Kumbukwe Young Africans wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa mashindano hayo, huku kikosi cha Azam FC wa wenyewe wakimaliza katika nafasi ya pili ya mashindano hayo. Na Simba SC kwa wenyewe wamemaliza nafasi ya tatu, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki wameanza kufika hapa mapema sana katika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo huu muhimu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC. Ni CRDB Bank Federation Cup, mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa hapa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Spotika Online TV ipo hapa, imeweka kambi kuhakikisha inakupa updates za matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika viunga hivi vya New Amaan Complex hapa maeneo ya Zanzibar. Na mashabiki ni wengi kweli kweli kwa upande wa Young Africans ambao wapo tayari hapa kushuhudia mchezo huu muhimu kabisa wa ligi ya kombe hilo la shirikisho la CRDB Bank. Hii ni sehemu ya mashabiki ambao wamefika hapa, lakini kama ambavyo unaweza ukaona kwa upande mwingine wapo pia wachuuzi wa jezi. Naam, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa kama ambavyo unaona wachuuzi mbalimbali pia wanaendelea hapa na biashara zao. Hizo ni jezi za Young Africans zikionekana kutamalaki ama kuwa kwa wingi hapa nje ya uwanja huu wa New Amaan Complex kama sehemu ya kuchagiza kuelekea mchezo huo wa fainali. Kama unavyoona hapa ni jezi ya ubingwa mara 30 kwa upande wa Young Africans ikiwa imewekwa hapa. Hii ni namna ambavyo uwanja wa Amaan Complex, New Amaan Complex unaonekana hapa kwa nje kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye dimba hili la New Amaan Complex siku ya leo Jumapili kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Ni asubuhi hii na mapema kabisa mashabiki wameendelea kujitokeza hapa, wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Young Africans, huku sehemu ikiwa ni mashabiki wengine wa kikosi cha Azam FC, mashabiki wengine ambao wanaonekana kuwa ni wa Simba kwa ujumla wake. Hivi ndivyo ambavyo viunga hivi vya New Amaan Complex kwa nje vinaonekana kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, lakini ni kama vile mchezo wa kisasi kwa timu zote mbili. Young Africans wenyewe wakitafuta kulipa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo walipoteza 2-1 dhidi ya Azam FC, lakini pia Azam FC wakiwa na kumbukumbu mbaya dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.